Naomba sigara hapo.
Kumekucha, tupeni maji ya kunywa.
Kumekucha.
Sio? Mimi naona kaka na wengi tukaingize ndani.
Mapanga, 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 mapanga.
Ngoja sasa.
Wewe mdembwe. Njoo.
Mbembwe. It's me again, Mr. Burudani. Tell me.
Hakuna telimi wala kidogoli hapa. Vipi mbona unapita umesahau deni lako?
What do I say? Deni? Mi deni shalipwa kitambo.
Kwa kulipa nani sasa?
Hii? Haujui? We zombie. Au mpaka nije nikuta jina alonilipa? Okay, anyway, family life. Alilipa dada yako yule nani yule? Nani? Mkunde mwekundu nyekundu ya mkunde. Ndugu yako lakini ujue KK zake.
Unaongea unatamba au si? Baridi mimi nilikuwa naelekea zangu hivi. Kuna mazingira ndio kuweka safi change tuingie basi.
Hakuna ushindwe. Huwezi kuniteka namna hiyo. Babu sana.
Nipumbavu.
Baruza vipi?
Ngoja bro.
Kama
Mwambie bro. We tulia hapo mdembwe, unaenda wapi? Umeruhusiwa. Ndio bro.
bora tumeonana, maana mguu huu unauona kwa nakuja kwa maskani kwako. Shida yangu ilikuwa nionane na wewe au Kipunje.
Baruza na mpango gani? Naona kanikodia hadi masena ali.
Oya. Wanaume wanaongea, tulia. Nimekwambia tula.
Kwa vile nimeonana na wewe, inabidi tumalizane, maana kulikuwa na mchongo ambao ilitakiwa nikupe wewe au Kipunje. Kwa hiyo inabidi tuondoke ili tukamalizane kule kati.
Oya wewe mdembwe. Umeruhusiwa. Hizo shughuli zako ndio maana mwanamke Kipunje kila siku anakuondoa mingaa. Tembea basi. Cheza mtoto wa kiume.
Odi. Odi. Za saa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Dada yako nimemkuta?
Dada hayupo, ametoka.
Ametoka.
Kama una salamu zake unaweza ukaniachia au pia unaweza ukamsubiri.
Sina muda wa kumsubiria hapa. Nitamtafuta kwa wakati mwingine.
Vipi, kwani kuna shida? Huyu dada kamfanya nini mjane wa watu?
Vipi hali yako kabla ya kuanza tiba na sasa hivi baada ya kuanza tiba unaionaje?
Kwa kweli nashukuru sana mganga wangu, kwa sasa naendelea vizuri, na huwezi amini, ilikuwa ikifika usiku nilikuwa sipati usingizi, ila natumai japo ni mchana, na mimi ikifika usiku nitapata usingizi.
Maana ilikuwa haiangalii muda, ila ikifika usiku ilikuwa ni zaidi. Lakini toka nilipoanza tiba, japokuwa ni mchana, ila matumaini yapo.
Basi sawa. Unajua watu wengine wakija kwa mtaalamu kama hivi, afu wakakuta kuna mganga mwingine, wakakabidhiwa waende kutibiwa kwa huyo mtaalamu mwingine, huwa imani inakuwa inawaisha. Ila kwa kuwa imani yako ulielekeza kwake, ndio maana alipoweza kufanyia tiba ukaweza kuwa sawa.
Sikuwa na shaka mganga, kwa sababu mtu aliyenielekeza kuja hapa namwamini na ninaamini alinileta sehemu ambayo ni sahihi.
Vipi na wewe kwa upande wako, umebakiza kitu gani juu yake?
Kwa upande wangu bado kuna dawa za kufusha, na hizo atatumia hapa hapa, na kuna zingine nitampatia ataenda nazo nyumbani.
Sawa. Nadhani baada ya hapo utaenda naye kuchimba dawa, na najua unafahamu ni dawa gani ambayo utaenda kuchimba na jinsi gani ya kuweza kujikinga.
Sawa.
Unaweza ukaenda ndani kilingeni, bado nina mazungumzo naye.
Sawa.
We kaka, kweli uko serious? Kwa mpaka leo bado hujakata tamaa kujua unapoishi?
Shakila, siku zote simba mwindaji wakati tamaa ni mpaka apate kitoweo. Ilikuwa ni ngumu sana kukusahau wewe, japo kipindi cha nyuma nilikuja maeneo haya na nilishia pale juu, nikakutana na mdada mmoja hivi akanielekeza, lakini sikufanikiwa kufika maeneo haya kwa sababu alinielekeza juu juu juu. Lakini kiukweli ilikuwa ni ngumu sana kukusahau wewe. Nilipokuonaga tu kwa mara ya kwanza, macho yangu alipiga picha, basi ukawa unajirudia tu wewe. Nawezaje sasa kukusahau? Kwanza Mungu kakujalia nyama nyingi katika mwili wako.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Shakila, wewe ni mtu mzima, hujaelewa nini sasa? Nataka kumiliki hizo nyama nipate supu iliyonona nona.
Unataka supu tu au supu na viungo?
Ah, nawezaje kutaka supu bila viungo? Raha ya supu iwe na viungo, kuwe na ndimu, pilipili kwa mbali, pamoja na chumvi ili kuchachua mdomo.
Ah, kumbe unataka supu yenye viungo. Basi hamna shida. Jitokeze nyumbani ila kufahamu kisheria, mambo mengine yaendelee.
Mambo haya hayahitaji haraka. Kama ni kuja nyumbani tu ni swala jepesi sana, lakini tungekaa kidogo basi hata tukajuana kitabia, ujue tabia yangu nijue tabia yako.
Hayo mambo ya tabia, mambo yatakuwa mengi sana. Wewe fanya tu kama nilivyokuambia, tabia utazijulia kwako.
Tuseme mimi nimekuelewa, tafanya vile unavyotaka wewe, lakini nilikuwa na ombi moja tu. Kipindi ninafuatilia hizo process, jaribu basi kuja kwangu nitembelee, ili tupate kuzungumza, eh? Ni ujue ukoo wako, ili ninapomtuma mshenga asipate tabu ya kufikisha barua yangu. Na ukitaka kuja, ukifika kwenye zile kota za walimu, uliza tu Sajiwe au Tope la Akili, utanipata kiwepesi sana.
Kwa hilo usijali. Lishaisha hilo.
Sawa basi, na nadhani nisikuache hivi hivi. Kamata hii.
Asante.
Haya, kweli.
Haya. Yaani leo nipate la mchezo. Leo naingia majina manne au matatu. Watanikoma huko leo.
Mimi ale hakuna baba maharage ndio.
Ba mdogo, twende ndani ba mdogo.
Niache.
Mungu wangu, mtihani gani tena mwingine umeingia kwenye familia? Ba mdogo, unajizalilisha, twende.
Niache. Hata mimi hakupendi. Usichogelee. Sikupendi. Ndio.
Pazito.
Alafu nataka puto langu.
Ah, afadhali hata mama umekuja.
Kumetokea nini?
Yaani mama mwenyewe hata sielewi mpatwa na nini. Ni muda mchache tu uliopita ndo amekuwa hivi. Tena hapo Kiepe na sio ndo umefanya kumuingiza ndani.
Angalia kwanza, hajapendeza. Yaani ulivyo umfikia hata bibi yangu mimi. Yaani wewe mbaya kama mdoli.
Melissa, tumuingize ndani.
Mama wewe uogopi?
Hakuna cha kuogopa. Sasa tutafanyaje? Tumchukue tumuingize ndani. Sasa tutaogopa vipi?
Sitaki!
Leo
Nataka bichi! Nipeleke bichi mimi! Sitaki! Nataka bichi!
Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah.
Kwa hali ushinde kukomaa. Mtu una muda wa kusuka, muda wa kwenda klabu, una muda wa kwenda baa una. Mama yako sijui bibi yako yupo? Nitie. Chefu. Ungekuwa mwanamke wa maana ungekaa porini kama simba. Okay, Mungu. Sasa wewe si utoke hapo jamani, mimi nataka niongee na mganga wako hapo.
Wewe huyu mwache. Sasa hivi anaweza kusikiliza kitu chochote kile. Wewe unaweza ukaongea. Haya, niambie.
Kipipi zalilika. Mimi nimekuja hapa mganga wangu kulabwa. Mganga piskali mzuri kuliko waganga wote duniani. Mwenzako mimi tayari nishakuwa mja mwepesi na maanisha nishajifunga. Kwa nimekuja kwako uniekeke mambo sawa, unifunge. Si unajuaga tena ukiwa katika hali hii ikiwa changa. Upepo tu ukipita. Fiu! Sitaki, naogopa. Maana mwenzio mwanzo nishangatwa na nyoka. Sasa hivi hata jani likinigusa nastuka. Kwa hiyo nimekuja mamangu, uniweke sawa.
Hilo mimi nalifahamu kabla hata ya yeye kuja hapa, kwa sababu nilikwambia nitakuwa macho kwa macho na wewe. Kwa hiyo ujio wako na ufahamu toka muda. Hapa kuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo kama una muda unaweza ukabaki ili tuanze tiba.
Hapo kwenye muda sasa hapo. Hapo unaponiona hapa nimetoka nyumbani mara moja tu kwa sababu mume wangu hayupo. Nimejiiba. Sasa hilo swala la muda ndio nifanyie kazi yangu. Haya kwanza. Litachukua muda gani? Na kama muda utakuwa mwingi ni bora tu niende, nitakuja kulifanya siku nyingine. Na kama muda utakuwa mchache, niko tayari whatever. Sleeping.
Wala hata halitochukua muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukabaki kwanza kufanya shughuli yako ndipo uondoke.
Basi sawa, niko tayari. Fanyie.
Sima, nadhani umeelewa kila kitu na maelekezo yako umeyasikia.
Abe.
Kachukua vifaa vyako uje kuanza tiba.
Jomba, nadhani itakuwa umeelewa nini maana ya kukabidhi huyu kiumbe. Umejionea mwenyewe, si ya kusimuliwa. Hiki ndo ulikuwa nachokihitaji mimi. Hivyo unatakiwa kuwa makini sana kuto kumkwaza huyu kiumbe.
Sawa, nimekuelewa na nishafanya hivyo na bado nipo kwenye msimamo ule ule ulioniambia, ila ninaombi kama utojali unaweza kunisaidia.
Wasilisha.
Ni muda sana toka mama ulivyomtibia na kwenda nyumbani, lakini macho yangu yamemisi uwepo wake na kiu kubwa kumuona mama yangu. Naomba uniruhusu niweze kwenda kumuona na nirudi kwa haraka.
We ni mtoto wa kiume, haupaswi kuwa na nafsi dhaifu. Maana ya kukuacha wewe hapa tubaki wanaume tu. Nadhani unaona mke wangu nimemtoa hapa, nimempeleka huko alipo mama yako.
ili tubaki wenyewe. Hivyo utabaki hapa tupambane mpaka tutakapomaliza mapambano haya.
Ila mjomba.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge.
Yaani kazi yangu mimi haifanye huyu. Nakuomba mganga wangu kula. Kwa huyu hapana. Naomba tu nifanyie wewe. Niko chini ya miguu yako.
Kwa hiyo wewe hauniamini mimi?
Sio kama sina imani na wewe. Na imani na wewe kubwa tu na ninakuamini. Lakini sina imani na upande wa pili.
Wewe yuko chini yangu mimi. Kwa hiyo kama inawezekana, unaweza ukabaki huyo kufanyia shughuli yako. Na kama haiwezekani, unaweza ukaenda mpaka utakapopata tatizo mimi nije kukutibia.
Basi niko tayari.
Achukue vifaa vyako uje kumshughulikia.
Na uchukue vifaa vyako vyote, usisahau hata kimoja. Maana kazi yangu mimi sio ya majaribio. Wale wako sawa.
Na wewe kulikoni? Mbona unaniangalia kama nyanya mbichi iliyopangwa mafungu sokoni? Tena hakikisha hicho unachokifikiria kichwani mwako usije ukathubutu kukifanya, kwa sababu kwangu utakutana na kubwa kuliko. Alafu wewe mwanaume, inatakiwa unapofanya maamuzi fikiria kwanza, sio unakurupuka tu. Hivyo unajua kwa nini wanaume mliambiwa mkae na wanawake kwa akili? Kwa sababu sisi wanawake tunawazidi wanaume akili. Ndio maana mkapewa tahadhari. Lakini wewe unakurupuka tu kama kondoo. Ndio maana unakutana na vitu vizito. Tena vizito ambavyo sio saizi yako. Kwa sababu mwana kulitaka ndio mwana kulipata. Tena wewe wakati unazaliwa, sisi tulipiga vigelegele, tukasherehekea kwa shangwe kubwa sana, kwa sababu tumempata mtu wa kuja kusaidizana naye kwenye haya majukumu ya duniani. Sasa wewe ulichokuwa unalilia nini? Ulikuwa unayakwepa haya majukumu? Ndio ushayatimiza sasa. Na siku zote unapozaliwa lazima ulie. Ila ukifa lazima uliliwe. Wewe ujiulizi.
Huyu naye katoka wapi huyu? Kama we ni chizi, mimi ndio mwenye akili timamu, wananiita Manembo. Bila shaka unanifahamu vizuri.
Hivyo una akili timamu? Ulipita darasani? Kama ulipita darasani, hebu naomba uhesabu gari langu lina matairi mangapi?
Kama we ni chizi, mimi ni chizi zaidi yako. Sina huruma kama hao wengine. Nitakuongezea ili mradi uendelee kuokota hayo matakataka. Toka nyumbani kwangu.
Yaani wewe ulichojaliwa ni mvi nyeupe tu, lakini akili nyeusi ti. Na usipoangalia utakutana na kichapo kikubwa zaidi ya hicho ulichokipata. Wewe unawaletea watu ufyontogolo. Ufyonto. Ufyonto.
Kisokolo kwinyo wewe. Unaweza kunitambiaje nyumbani kwangu unaniambia maneno mabovu? Eti mimi nimepokea kichapo. Hii ni kazi ya Bi Yasmini. Na hivi ndivyo unavyotakiwa kufanywa kwa mtu yoyote ambaye unaonekana una akili kasoro. Lambwiso, lambwiso, lambwe.
Yaani hapa siwa mwenzako kichwa kinaniuma kinyamani. Nashindwa hata nifanyeje, moja haikai, mbili haisimami.
Nini tena?
Sikutokana na matatizo yanayoikumba hii familia. Sasa hapa kaba mdogo na kaona kabisa kameshapoteza kabisa akili zake timamu. Haya, mimi hapo nitakuwa na kazi mara mbili. Nilinde misukule kule isitoroke. Nikalinde na kaba mdogo, maana akitoka tu nje mtu akiwa yupo, kaza kakakimbia, mimi kaingia tena kwenye hatia hatiani.
Yaani hata nisifiche. Unavyoniona mimi hapa, moyo wangu mweupe kama mchana. Yaani na furaha ila sinashindwa tu kuonyesha mbele yao. Nikiwa nao najionyesha kama na huzuni lakini nimefurahi. Sio siri. Hivyo tu.
Ngoja kwanza, ngoja wewe Siwa. Eti roho yake nyeupe.
Hiyo siwe. Mimi hapa ninavyohangaika na Lindo, wewe unafurahi, si ndio? Mimi nawe natakiwa tushirikiane sasa hivi kwenye hii familia, tuoneshe ushirikiano, kwa sababu ukizingatia wewe hapa uliniagiza niongee na Bi Yasmini aweze kumsaidia dada yako aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Haya, wewe ukionyesha chuki hapo na Bi Yasmini mdao anatakiwa amshughulikie dada yako, anamshughulikiaje na wakati naona ka bwana yake kanaumwaumwa hivyo? Kwa natakiwa tuombe Mungu matatizo yaishe hapa ili ndugu yako aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ah, wewe. Kwa mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu mchungwe. Yaani kama unakumbuka dadangu aliondoka hapa. Tena kwa upe mchana anapiga makelele. Kaenda kupiga huko mapolini huko. Nimemwambia mama, msaidie dada, nimempigia hadi magoti. Lakini alisemaje? Oh, sijui kanikosea. Mimi kwanza bwana sijafurahi. Natamani tu na mwenyewe aende tu hata mapolini huko. Sijali wala nini, nifiche uchawi.
Si wewe, usilipe ubaya kwa ubaya.
Kiepe,
Amuya mama.
njoo.
Ngoja ni.
Wewe, sikia, huko mwambie nikwambie.
Umutu.
Vipi hapo Shpapi?
Poa za huko.
Bado poa.
Kipunji, nilikuwa nimeandaa chakula lakini sijala mpaka sasa hivi. Nilikuwa nahitaji tule wote,
Sasa mbona mapepe mengi? Kwani hujala mpaka sasa hivi? Kwa mfano nisingetokea hapo.
hata ungerudi usiku, ila mi leo nilikuwa nahitaji tule wote.
Bado poa.
Nikaandae ndani au tunakulia nje?
Popote kambe tu. Msingi sikutetea tumbo.
Alafu nina zawadi yako, hiyo ni kwa ajili yako. Nimeitunza muda mrefu ili nikupatie.
Baridi. Nikimaliza kula mimi nitaishi nayo.
Hapana, mi nahitaji ule sasa hivi.
Sina magongo nachechemea, shida ya moyo hauwezi kuongea, ghafla so
Kula ili moyo wangu uridhike.
wako upendo ndani umeingia. Yeah. Sikufichi, nilitaka nipite, umenipa nini?
Anaiomba,
Sasa nakupa vipi tena? Wakati umenielekeza kabisa kwa zawadi yako.
naiomba.
Hivi kitu gani kilichonibadilisha? We ushangai siku hizi mkono,
Hiki ndo nilichokuwa nakihitaji kutoka kwako.
we ushangai siku hizi ununda sina tena, we ushangai
Ngoja nikakuandalia chakula.
ndo nacheka cheka, we ushangai kitu kidogo tu ukiniacha we nitafutie wa kubaki naye, ukinikata tafute wa kunipenda, ukiniacha we nitafutie wa kubaki naye, ukinikata tafute wa.
Odi. Wenyewe. Odi.
Karibu mgeni.
Asante, nimeshakaribia hapa, nimefika muda mrefu, nimepiga hodi we hodi, sisikia hata mtu akiitikia. Napo unavyoona tayari mwenzo nilikuwa nishagairisha, nataka kugeuza zangu maskani nirudi.
Pole mwaya. Yaani mimi nilitoka hivi hapa ndo nimerudi. Na humu ndani nimemwacha mdogo wangu. Na ninavyomjua mdogo wangu atakuwa amelala.
Na ana usingizi mzito huyo, akilala asikie hata kelele.
Amelala kama amepigwa nusu kaputi. Lakini sio mbaya, maana ni vistarehe starehe vyake. Sasa mimi hapa kilichonileta kwenu, nimeelekezwa mbele ya mji wenu kuna limti fulani hivi. Hilo limti nitakiwa mimi nichimbe mizizi yake.
Sasa mbele ya nyumba yetu sisi hapa kuna miti mingi tu. Sasa sijui wewe ni mti gani ambao wewe unautaka.
Maeneo ya pale hivi, umeona? Kwa hilo limti liko hapo.
Aha, kama ni huo mti upo. Lakini sasa unajua si hapa tunakaa na mjomba wetu. Kwa siwezi kukuruhusu uende ukachimbe wakati yeye mwenyewe hayupo. Na unajua sio vizuri yeye mwenyewe akija kisikia. Kwa hiyo cha kufanya Kiepe, nenda kwanza uzunguke zunguke, alafu urudi, unaweza ukamkuta.
Maskini, maskini, maskini. Sasa kweli nizunguke zunguke we. Nitafika mbinguni nimededa na kuchoka. Sasa mimi hapo nilikuwa na wazo. Wewe unatakiwa umpigie simu mjomba, mwambie mjomba, Kepe Amuya amekuja hapa nyumbani ana shida. Kwa hiyo ukishampigia simu unamueleza shida mimi ambayo nipo nayo. Ili chap chap anatoa ruksa kiatu.
Ai, Kiepe, mimi mwenzako sina simu. Labda nikupe namba za mjomba, wewe ndio umpigie.
Yaani hapo ni kama vile unaomba maiti damu.
Basi cha kufanya fanya hivi. Nenda nyumbani kapumzike, alafu kadiria muda. Wewe ukiona huo ndio muda sahihi, njoo.
Hapo utakuwa umetisha, ina kitu hiyo mashuti tu.
Mpaka kwao.
Sasa kiatu.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana